Tumepoteza watoto wawili hapa Kiandai, eneo la Ndia constituency, mahali kampuni moja ya ujenzi ilikuwa imechimbua kware na wakaacha hiyo kware ikiwa haijarudishwa mchanga na ikaingia maji, na watoto kwa bahati mbaya wakaingia hapo, watoto wawili. Sasa na hapo mbeleni tulikuwa tumepoteza mwananchi mmoja hapa, na sasa tumepoteza wengine wawili. So in total tumepoteza watu watatu hapa eneo hili, na hili ni jambo la huzuni sana. Tutakuwa na mpangilio na contractor, kwa sababu tunajua huyo contractor, na tayari nishamwambia vile hiyo kware imeleta hasara, na tumekubaliana ya kwamba kwanza atarehabilitate hiyo kware na ataifanyia kazi ndio tusipate accident kama hiyo tena. Kitu ya pili, lazima tukubaliane na yeye vile ataongea na wale wenye wamepoteza watu wao, kwa sababu haiwezi kuwa tutaachia hili jambo mahali liko. Tutakuwa na mpangilio ya kujua hawa watu wameaga kupitia hii accident, ni vipi tutaweza kuangalia huzuni yao na isipatikane jambo kama hilo tena. Kweli ni kwamba hiyo dam ilikuwa imewekwa fence, na wale wakora walibomoa hiyo fence ndio wamecontribute kwa kuleta hii hasara. Lakini pia hiyo dam inatakikana kuwa na fence mzuri. Hiyo fence ya kuwa inatolewa haraka haraka, hiyo sio fence ya kusaidia. Tunataka kama hiyo damu itaendelea kuwa hapo, iwekwe fence yenye haiwezi tolewa, na wenye wanatoa hizo fence wajue ndio wanapeleka community hasara. Lakini contractor na pia yeye ako na jukumu la kuhakikisha ya kwamba hatupati hasara tena. Na hii dam pia inaweza tengenezwa vile itasaidia community, sio tu ya kitu ya kuleta hasara, inaweza leta faida kwa community.
Rĩu aya ndũreke morio ũrĩa mbũti ĩngĩthondekwo ya kĩoriginal jua kali.